Huku nyinyi.
Nyinyi msonge
Songa hapa.
Tunataka tushukuru Mungu sababu ametembesha salama.
Amen.
Lazima tumwambie asante ndio mama aingie kwa boma.
Ngojeni kidogo. Wapi kiongozi ambaye anahusika na jatelo ni wewe? Oh, Mama Usu muko. Nakuta sherehe hapa, hawa ndio wenye boma. Wanasema maiti kama mama pitii kwa nini? Kwa rangach. Yani kwa gate, yani main gate. Ati anaingizwa na hapa. So nyinyi kama watu wasema jaduong' Nason, un ka wachuru chon ka mama pok odonjo kaka idwaro. Mondo wayud wach moriere, mama odonj gi kanyo, odonj gi.
Chief. Chief.
Maro pogonwa e tich e pinywa ka masiche ng'enyie, kech gi lwenje ochwere malit. Kik waol, kik waol, to mae kinde wa matich, mae kinde mwayiero go dala dala marwa, wanadhiye bang' tho yawa mae Yesu, mae kinde maro pogonwa e tich. Yawa yore ariyo nitie, moro matin moro maduong'. Ere yore mihero luwo materi kamiseyiero? Kik waol, kik waol, to mae kinde Wa mati mae kinde mwayiero go dala dala marwa wanadhiye bang' tho yawa mae Yesu mae kinde maro pogonwa e tich oritute jowetena e pinywa ka tich pogowa to kwadhi e polo pacho maler onge pogruok dak mochwere kik waol, kik waol to mae kinde wa matich mae kinde mwayiero go dala dala marwa wanadhiye bang' tho yawa mae Yesu mae kinde maro pogonwa e tich. Nyasaye manyalo duto Ruodh Israel, Nyasaye manochwe polo gi piny gi gode gi nembe gi aore, ichwe dhano e kiti Ruodh Israel, kendo kit dhano e in. Ma emomiyo ka wan ka Ruodh Israel to isekawo jatich ma wabiro kendo wachokre kare kaka ondiki ni kama chokruok mar achudhe nitie, kanyo gima rach otimore. Emomiyo mosetimre ni Ruoth wachokore. Bed kodwa, idonj e dierwa, ibednwa japuonj. Tije duto madwa tire, ma Satan dirire kakelo chandruok gi lwenje, iriembi. Mipango ma jachien oriembi. Israel yaw kodwa. Tich otire nyaka kiny mondo ber obedie. Iwuo gi jatichni kamonindeno, Nyasach Israel. Wang'e nonindo mana kuom ringruok, to chunye ni ka. Chunye no obed chuny maler, mondo ka wan kode to tije odhi maber. Ng'wono obedie kuonde mok wanyal, titim ka Nyasaye. Kiyawo chokruok odhi maber, wende kaachiel gi bul golang' gi tich duto. Nyasach Israel itim. E nying Yesu Kristo Ruodhwa.
Hallelujah. Hallelujah.
Aduoko erokamano, wabiro somo Fweny 7 kare 9. Fweny Ufunuo 7 kutoa 9. Haleluya. Tutaongea kidogo juu ya hiyo maneno. Kiswahili naweza jaribu lakini si sana. Nikiharibu sasa tutaenda pamoja.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Utameza ile nimepitia.
Taunganisha.
Basi Fweny 7. Haleluya. Samidwaro fweny waikre. Haleluya.
Hallelujah.
Tho muneno ni anta wuoyo awuoya akia ni kiny an maonge. To tho muneno ni dine ng'ato ng'e dine oringo nyaka Kongo. Lakini kama iparo no onge ne ma entie. Haleluya. Koro miyo kuwa tayari, jitayarisha kwa sababu hujui saa, na ule unapenda na unaona kama ndio kiongozi ama kielelezo ndio anataka. Haleluya. Kwa hivyo ni wewe na mimi tujitayarishe tukijua saa haijulikani. Haleluya. Saa hii kuna mwingine anasikia mbaya sana, hata kama ni hospitali ama wapi, anasema kama ningepewa tu, ningepata tu mguu kidogo, ningecheza. Kama ningepata tu mdomo, da oloe to ya jogi yawa. To koro jogi to haleluya.
Hallelujah.
Imepatikana hiyo. Ufunuo 7 kutoa 9. Hadi pio Muma onge. Jo-Israel onge muma. Kata an awinjo lugha te, kata isom dho Bunyore nitasikia.
Mantie. Nitie.
Haleluya.
Hallelujah.
Ka joluo mumbgi nodong' dala, nikech muma wich nyalo wilgo. Haleluya. Bang' muma nokwasesomo mafafanua kidogo, to koro I hand over wach ni jodala donjo e neno kaka ne gipango. Wabiro dhi very fast nikech waa maboyo boyo. Jomoko oa mana Nairobi, Busia, popote. Anta agem to bende bor matin. Lakini anyalo dhi gi tienda. Ng'ama oyudo? 7 kutoa 9. Fweny Ufunuo 7 kutoa 9.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapata Injili kutoka kwa Ufunuo 7 mstari wa 9. Inasema hivi: kisha nikatazama nikaona umati mkubwa wa watu wasiohesabika, watu wa kila taifa, ukoo, jamaa na lugha, nao walikuwa wamesimama mbele ya kiti cha enzi na mbele ya Mwana-Kondoo. Wamevaa mavazi meupe na kushika matawi ya mitende mikononi mwao. Wakapaza sauti, ukombozi wetu watoka kwa Mungu wetu Aketie juu ya kiti cha enzi na kutoka kwa Mwana Kondoo.
Ah. Ah.
Malaika wote wakasimama
Aha.
kukizunguka kiti cha enzi, wazee na wale viumbe hai wanne wakaanguka kifudifudi mbele ya kiti cha enzi.
Eh. Eh. Aha. Waweya, wacha tu.
Mungu abariki maandiko.
Haleluya. Bang' mano, baada ya bang' mano, haleluya. Bang' mano mama makoro wantie ni miluonge ni Rispa. Nyinge ok nyal rwenya nikech nyinge ne chal gi nying mama wa be niluongo ni Rispa. Ube nosetho, lakini koro nyinge na nie wiya. Haleluya. Gima nineno wiyi ok wilgo, gimiwinjo wiyi wilgo. Ile uliona huwezi sahau, na ile ulisikia labda. Haleluya. Baada ya haya, bang' mano naneno umati maduong' mar ji mokalo akwana mawacho dhok mopogore opogore. Haleluya. To ne girwakre gi lewni marachere ka gigo amin amin e nyim kom duong'. Mama ni kanorito wach Nyasaye. Haleluya. Ok wachune ni ne nyaka oriti, ok wachune ni ne nyaka obed maber, be ok wawach niya ni kotho ni to koro wakwayi Nyasaye ketnwa chunye kama ber. Chunye kama ber noloso ka en e piny ka ongima. Haleluya. Emomiyo koro en osedhi, wan kod geno kod yie ni nyaka bed ni noloso thuolone gi chunye ma koro rwakne kandhe mwarwako e dendwa gi mar chuny. Kandho ni ok ni korwake e dendwa kanto koro waler moloyi. Nyalo bet ni ler molowa, samoro irwako kandho marachar e chunyi molo marwa ni. Haleluya. Emomiyo en sa, en nafas, wakati ni yako ya kutafuta na kupata, ili wakati ikifika. Yohana aliona akiwa kwa chula Patmo, ndio aliona hii maneno na akaona hao watu. Haleluya. Tumeamini sisi wanu Joluo, abeda Jaluo mondiko Africa ni Israel nebe. Okaja Israel manonyuol kuro. Andiko mana nying Nyasaye no. Haleluya. Koro tim Jaluo gi kite. Haleluya. Gi kaka odwaro nyalo pogore gi mar Nyasaye. Haleluya. En wajibu wako mondo ing'e ni to kama intie gi kama ichung'ie no. Haleluya. Aweya aweya to ok awach gi gima dipo kopore ng'ato ng'eny ji. Haleluya. Ng'ato nyocha omiyi gimoro matin kanyo ni maeri kimuono e wang'i kata iketo e ofuki to kata koro jajuok tem manade to ipoth poth. Kando tirwako no problem. Haleluya. Moro bende omiyi ni guri e dala tir. Kanyo ka koro iseguro to nind aninda kata jokuoyego kobiro awacho ajua to ne haleluya. Ng'ama biro kwalo dhiang' riek ooro mana wuodi. Ae tikoni thuol odonjo e ko kik itim gima rach. Akia ni thuol modonjo e kono be nigi nyinge. Haleluya. Emomiyo koro tang' en sa, en wakati. Haleluya. Ma Nyasach Israel, Nyasaye mitiyone tidwaro. Haleluya. E thuru kang'e jomoko ne wan go to an bende ging'eya to ang'egi. Haleluya. Ne watiyo kaka dhano to kara ne wakia ni sa biro ma kok iloko pachi gi chunyi gi ngimani to ok nine Nyasaye. Haleluya. Emomiyo akwayi aweya aweya to akwayi. Haleluya. Base mari, foundation mari, kit ngimani. Mama to koro osedhi. Wakia ng'ama dwa kawo kedi kata ka en nyakware. Ma to koro ok wabi chuno. Haleluya. Lakini ngimani gi pachi gi dwachi. Foundation mari iguro kanye? Ng'at cha tang'eyo, jaloka cha. En bende ok akiaye. Haleluya. Kagose ma kanyakako cha. En to ang'eye ang'eya lakini obende obiro tho to kotho to akia ni koro base ni nobed kure. Nyasaye mondo oromu gi mago. An ma wuoyo kodu iluonga ni Tito National Otieno, an General Priest, an e headquarters.
Oh, osiepwa ni, haleluya. Ne wan go higni ok higa, higni. Iluonge ni Odiwuor Makacher mamako ondiege, ne ang'e nyaka kwargi. Donge ne wang'ere marach ni?
Sana.
Wachno tek.
Wacha tupate maombi kwa Injili.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunasema ni asanti kwa ajili ya neno lako. Mtumishi amepanda mbegu katika mioyo zetu na kuomba mahali imeingia imee neno nzuri. Pepo yule atafunga masikio tusikie neno, Yesu uondoe. Roho ya kusahau wanahubiri inapita kando, Yesu ondoa. Yehova iamke katika udongo ulio mzuri, wacha ikamee ikazae matunda. Aliyetoa neno muongezee lingine, ila hubiri tena mahali kwingine. Kwa Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Tunaenda kwa nini direct? Kwa hiyo kwa maiti. Tunaenda kwa kifo.
Mtakatifu, Baba yangu, nasema ni asante kwa ajili ya wema yako. Mtakatifu, mama alilala kwa ajili ya upendo wako. Umelete GS pamoja na bishop wa eneo, tunaweka mikononi mwako. Asante kwa sababu umewatembesha. Mwana wa Mungu akiingia, utupatanishe kiimani na ya shetani uondoe. Kwa Yesu Kristo naomba na kuamini.
Hebu songa, songa, songa. Toa, toa, toa viti zetu. Zile.
Ambaye ni treasurer mkubwa katika hii kanisa letu pamoja na viongozi mbalimbali. Tumewakaribisha Bishop County wa Migori, tumewakaribisha kabisa. Karibuni, karibuni nyumbani. Bishop wa Migori, Bishop wa Siaya County, karibu, karibu, karibuni, karibuni sana. Karibuni nyumbani, karibuni, you are welcome. Na makuhani kutoka Nairobi, tumekaribishwa sana. Karibishwa, karibishwa secretary wa county Siaya. Karibuni, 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 karibuni sana, karibuni sana.
Basi haleluya. Haleluya. Walamo Nyasaye. Nyasachwa jachwech hono mar Daudi Paulo. Yesu in e loch molo lwenje duto te. Wadwoko erokamano kuom wuotho gi jogi kaachiel nyaka ka. Giwuotho mopogore opogore Ruodh Israeli, to kata kamano a in kodgi. Itelo kendo idong' chien. Berni Nyasachwa, erokamano ema waduoko. Giyudowa, Nyasaye riwo wabed gimoro achiel, kendo rohoni matelo to dong' chien, kendo riwo chunje obed.
Microphone pale pengine. Pastor, karibu.
Haleluya. Haleluya. Mirembe. Mirembe. Haleluya. Chokruok kwa jumla mirembe. Mirembe duto. Mirembe mirembe. Mirembe ma kawuono. Luonga ni Jack Omondi wuod Gem. Semeni haleluya. Akawo thuolo makende mar rwako odiochieng' ma kawuono. Beduru thuolo, mujisikie mko huru, mko nyumbani. Semeni haleluya. Mirembe te. Ni jodolo, oganda mowuok kuonde mopogore opogore, karibuni sana. Haleluya. Thank you.
Haya, huyu ndio pastor wa area hii, inaitwa Pastor wa Got Oyenga. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi pia mzee wa nyumbani tumepeleka yeye mahali kuna matanga ingine pia kule, tulikuwa na matanga mbili na huyu mzee tumemwacha kule asimamie hiyo matanga yeye kama mzee wa kijiji. Mimi vile nimesimama hapa, kabla sijakaribisha chief mwenzangu kutoka Nairobi ili aingize timu zake. Mimi kwa jina naitwa Polycarp Juma Okoth. Mimi ndio chief minister wa Alego Usonga. Bwana asifiwe. Na wacha nikaribishe nyinyi wote pamoja na viongozi wangu kutoka kila sehemu. Viongozi karibuni sana. Chief minister mwenzangu kutoka Nairobi pamoja na timu wako, karibuni sana. Haleluya. Haleluya. Bila kupoteza wakati, nataka niwaachie wageni nafasi. Hakuna cha kudwela hapa huku na huku na huku. Na kabla sijapeana hii, sitarudi kwa mambo ingine, lakini jambo langu nitasema saa hii. Watu wa Alego Usonga pamoja na wageni waliotoka Nairobi, kuna wengine walikuja tu kwa raha, lakini hawakukuja kwa maombolezo. Kwa hivyo tunaomba mambo aina hiyo isiweze kuendelea sana, inalete madharau mingi sana kati ya watu. To make it worse, sisi kama kanisa tunakuwa hapa tunahubiri neno la Bwana, tunatangaza ujumbe wa Yesu Kristo, alafu wengine wanakosa kufahamu tuko wapi. Wengine wanachukua mambo ya matanga inakuwa kama raha yao, lakini hiyo sio vizuri. Ukiona kama kuna maombolezo fulani, ukikuja we kuja kama mtu ambaye akona huzuni, ukijua kesho wewe pia yako itakuwa namna gani. Kwa hivyo mengi nafikiri viongozi wangu watanena kulingana na yale tuliona hapa, lakini nilisikia kama wakubwa walianza kuomba msamaha. Tutawasamehe, lakini muongee na vijana, muongee na vijana warekebishe tabia. Tabia ni kurekebisha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hatuwezi toka mbali huku na huku na huku alafu tukuje hapa tupate madharau na mambo kadhalika. Hiyo sio vizuri. Hapo nimepita. Wacha nikaribishe chief wangu kutoka Nairobi ili sababu hii matanga ilikuwa chini yake na yeye akatumana watu wake, alitembea usiku akaingia asubuhi. Chief, wacha nipatie microphone ukaribishe watu wako ndiposa tuone tutaelekea wapi. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wacha nichukue nafasi nisalamie GS, Bishop, makuhani wangu wote waliokuwa madhabahu wote, mrembe, mrembe tena, mrembe zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nichukue nafasi hii niweze kukaribisha kila mmoja aliyefika mahali hapa, niwasalamie katika jina la Yesu. Mrembe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sitaenda kwa mengi sana, wacha nikaribishe mama kijiji wa Kariobangi kijiji asimame asalamie mkutano. Mama kijiji wa Kariobangi.
Kama mama kijiji hajafika, mama assembly pia, kama mama assembly iko karibu pia asimame aweze kuongea kwa mama, wasalamie mkutano wa mama. Na kama yuko kuna ule ambaye anaweza kuingia kwa mguu yake pia anaweza kusalamia. Mama kijiji harakisha.
Haleluya. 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 Wakristo, watu wa ukoo na marafiki wa Madhe, na wasalimu wote mrembe. Mrembe tena. Mrembe ya Madhe. Nami nikisimama hapa kwanza ni kumshukuru Mungu kwa yale ametenda, ametuweka hapa siku ya leo, ametengeneza ibada ya Madhe. Bwana asifiwe. Madhe tumekuwa na yeye vile tu mlisikia ule alisema alikuwa hapo awali na alitoka kidogo, ambapo alitoka na akarudi. Tangu arudi sasa hivi tuko na yeye na 2 years. Bwana asifiwe. Hiyo 2 years tumekuwa na Madhe. Madhe kwa ukweli amekuwa mtu mzuri kwetu. Vile tu wajukuu walisema Madhe ni mtu mzuri. Madhe ni mwenye ananyenyekea, ako na heshima zake. Bwana asifiwe. Hata kama we ni mdogo na we ni kiongozi kwa kanisa, atakuheshimu. Bwana asifiwe. Atafanya ile ambalo umemwambia. Hakuwa na ubaguzi, hakuwa na kitu yoyote. Ye mali ulikuwa umemweka, hiyo kitu ndio alikuwa anafanya. Bwana asifiwe. So sisi kama kanisa tumepoteza mtu muhimu kwetu, sababu alikuwa kama mentor wetu. Ukiangalia age yangu na yake, mimi sifai kuitwa Madhe mbele yake, na alikuwa ananiita Madhe. Bwana asifiwe. Because alikuwa amenipea heshima yangu. Bwana asifiwe. So tumepoteza mtu muhimu sana, na viongozi tunaomba mtuombee, sababu hiyo gap Mungu atujazie. Bwana asifiwe. Madhe tulikuwa na yeye kwa ugonjwa yake kidogo tu, tulitoka Nairobi tukaenda huko Bondo, hakukuwa mgonjwa vile. Tulipofika Limuru, Madhe alianza kusikia baridi baridi, akaniambia nasikia baridi. Nikamwambia Madhe, hapa mali tuko ni mali pa baridi. Bwana asifiwe. Nikamwambia avae sweta na ajifunike. Madhe alifanya hivyo. Tulipoendelea kidogo, alichukua dawa akameza. Tulipofika Nakuru, Madhe alishindwa kukula. Alikuwa amebaiwa chai hakukunywa, alishindwa kuamini mpaka nilifika kwa nyumba yake. Though nilifika hapo na bado nilikuwa nashuku anaweza amka, but leo nimeamini Madhe amelala. So hata sisi mtuombee hiyo gap, Mungu atujazie na tuwezeshe ili tufike mahali Madhe alikuwa anaweza fika. Bwana asifiwe. Ni hayo tu. Kwa majina naitwa Elizabeth Omondi, mama kijiji Kariobangi.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wacha nikaribishe mzee kijiji, karibu salamie mkutano.
Basi haleluya, haleluya. Basi wacha nichukue nafasi salamia madhabahu ya siku ya leo katika jina la Yesu. Mrembe, mrembe tena, mrembe ya Bwana. Haleluya, haleluya. Basi wacha nichukue nafasi nisalamie wageni Mama Risper wote katika jina la Yesu. Mrembe, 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 mrembe ya Bwana. Basi mimi nikiwa hapa nitanena tu machache kuhusu mama wetu. Kwanza nitaonena kidogo tukiwa naye ndani ya kanisa, alafu kwa ile muda ambayo tulikuwa nayo, alafu ametuacha. Basi huyu mama akiwa kwa kanisa, umri yake alikuwa mkubwa, nasi tukawa kama watoto ama wajukuu tukiwa na yeye, lakini akiwa pale ndani alikuwa ameingiana nasi kabisa. Jambo lolote tukifanya alikuwa anaingia ndani, na alikuwa anaheshimu mkubwa hata ukiwa mdogo, mkubwa, hata ukiwa mdogo. Na akiwa pale kanisani kuna jambo ambayo alikuwa anafanya, na tukiangalia hiyo jambo tunakuwa naona ya kwamba labda ilikuwa ni passport yake ya kuenda mbinguni, kwa sababu tukiangalia mahali Madhe alijiunga na African Israel Nineveh Church, Labda sisi bado tulikuwa wadogo ama tulikuwa nyumbani, hatukuwa tumefika Nairobi, lakini alikuwa amejua historia mahali kanisa ilianza, kwa sababu alituambia kwamba kanisa ilianza kwa workshop ya mtu fulani, ikaenda kwa nyumba ya kiongozi fulani, baadaye kanisa ikapatikana mahali ilikuwa. Hata kabla hajajiunga, hata kabla hajarudi ya kwanza, kwa sababu alikuwa kwa kanisa akarudi nyuma kidogo, lakini ndiye arudi kabisa 2023. Alikuwa kila mara akipita anasema ya kuwa mimi hii ndio kanisa yangu na nitarudi karibuni. Haleluya. Lakini wakati alirudi akiwa full. Akiwa pale kuna kazi ambayo alikuwa anafanya. Huyu mama alikuwa anatuchemshia maji ya kukunywa, na kupitia hiyo kazi yake naweza sema ya kwamba alikuwa analisha kanisa ya Bwana kila Jumapili. Haleluya. Kwa sababu hakuna siku hata siku moja tumekuwa kanisani bila kukunywa maji ambayo amechemsha. Na akienda kuchemsha hiyo maji, hata ukimpea pesa alikuwa anasema kwamba hataki, kwa sababu ni Mungu ndiye alimuonyesha afanye hiyo kazi. Haleluya. Basi hiyo kazi amefanya mpaka dakika ya mwisho. Hata akiwa anaenda safarini on Sunday, alikuwa na time nikifungua kanisa lazima alete hiyo maji, apige magoti chini aombe, alafu anasema mimi sitakuwa kwa mkutano ya leo. Haleluya. Basi alikuwa anaenda. Basi kufika ama muda ile wiki ndio atuache, tulikuwa tunaenda safari kule Sakwa. Na ilikuwa imefika Wednesday, Madhe akafika kwangu akanielezea kwamba walikuwa kwa kamati, lakini kuna gari ilikuwa inatafutwa. Basi lakini gari haijapatikana. Akanielezea basi tuungane naye tutafute gari. Haleluya. Basi tulichukua nafasi mimi na yeye tukaanza kutafuta gari ya kutupeleka kule Sakwa. Tukatafuta gari, akanipea namba ya drivers wawili, nikawapigia, akanielezea kwamba sasa mimi niendelee na hiyo kazi, yeye anaenda kwa mkutano ya serikali. Haleluya. Basi wakati alirudi hiyo jioni tukaongea na yeye na akasema ya kwamba anataka kufika kwa mzee kwani wetu Fred, tusimuache. Haleluya. Basi tuliweka mkakati na tukaenda na yeye kwa safari. Tukiwa kwa safari, vile mmesikia kwa mama kijiji, aligonjeka kidogo kwa barabara, tukaenda pale na tukarudi. On Sunday wiki iliyopita iliyofuata nilienda kanisani ama tulienda kanisani after ibada, nikapita kwake na akanielezea kwamba anasikia malaria, lakini tayari daktari ashaitwa na amepata matibabu. Yenye alikuwa anasema inamuuma, alikuwa anasema kichwa inamuuma hapa mbele, lakini hawezi ona. Kwenye hiyo harakati tulikuwa tunaongea na yeye akifunga macho, lakini ile upendo ambayo tuko nayo ndani ya kanisa, tulijaribu tena kumtafuta on Tuesday, lakini tukasema ya kwamba vile sasa ametibiwa ama ameona daktari, wacha amalize hizo dawa, na yeye pia akasema wacha amalize dawa. Basi tuendelea on Sunday, Saturday nikaelezewa kwamba madhe amezidi kupitia hiyo upendo ambayo tulikuwa nayo. Kuna wamama walipita kwake, na nikajaribu kuongea na viongozi wengine, na tukasema ya kwamba kuna mmoja wetu yu Mungu ametubariki, kuna mmoja wetu anafanya kwa hospitali. Sasa tukasema ya kwamba on Sunday kabla tujaingia kwa kanisa tutapita tuone kama madhe tutafikisha pale hospitali inaitwa Jumia. Lakini kufika saa 12 majirani walikuwa wanarudi wakisema ya kwamba mama kijiji ametuacha. Haleluya. Basi tulishindwa vile kusema, lakini tukaona ya kwamba tulimpenda, lakini Mungu akampenda zaidi. Wacha roho lake naye alale, na kulingana na kazi ambayo alikuwa anafanya, wacha Mwenyezi Mungu achague mahali atamweka. Kwa hayo machache, mbarikiwe. Kwa majina ni Pastor Eric Maroko, nikiwa mzee kijiji Kariobangi Assembly. Mungu wa Israeli apate kuwabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Asante mzee. Wacha nikaribishe pasta wake ambaye ako hapa asalamie mkutano. Pasta.
Bwana Yesu asifiwe. Semeni haleluya. Kwa kiti cha Bishop, GS, makohani, mapastors, hamjambo, hamjambo tena, hamjambo ya matanga. Bwana Yesu asifiwe. Semeni haleluya. Wakristo wote kwa ujumla, mrembe, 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 mrembe ya leo, mrembe ya Risper, watu wa Alego Usonga, mrembe, mrembe tena. Asanteni sana kwa familia, tunasema pole kwa yale yametendeka, na tunaomba watu wote watuweke kwa maombi, jamii pamoja na ile kanisa imepata shida ama ile jambo imetokea. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru kwa sababu tulianza kupanga hii maneno, saizi imekuwa kama wiki ya 4 tukishirikiana na marafiki na majirani. Na shukuru pia chairman wa majirani kwa kushirikiana na kanisa, tunasema ni asante. Tumekuwa karibu mpaka dakika mwisho, mambo ikajaribu kuharibika kidogo, but kwa vile sisi ni watu ni Wakristo, tuliacha mambo mingi, tukasema wacha tufikishe madhe afike salama. Bwana Yesu asifiwe. Semeni haleluya. Kwa ufupi, kulikuwa na tribute yenye ningetoa, lakini nitasema tu kwa mdomo ili muweze kusikia, kwa sababu mimi ndio nimekaa na madhe kama mchungaji wake wa karibu. Nikienda kwa madhe kidogo, alikuwa mama mpole, tena alikuwa mama mkarimu, tena nilikuwa nataka akuwe karibu na wale viongozi wako karibu kwa kanisa ili tuweze kutatua mambo zote pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa dakika mwisho, hata kaunti mzima iliweza kumtambua kama mmoja wale wanaweza kuchangia kusaidia maendeleo ya kaunti. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo kumbe ilikuwa ndio mwisho wa madhe kuonekana Nairobi kwa umati wote, umati wa watu, umati mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mtuombee kama kanisa la Kariobangi ili tuweze kujaza hiyo pengo ya madhe. Pia ningeomba kama kuna kijana ama msichana anaweza chukua nafasi ya madhe ili hapo isiende bure, tutashukuru na tutasema ni asante. Bwana Yesu asifiwe. Semeni haleluya. Watu wa Alego Usonga tunasema asante na tunaomba vile tuliingia na amani, mtuachilie pia tutoke na amani, ili mambo yoyote isitendeke kwa madhe. Tuache amani hapa na tuache Mungu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Semeni haleluya. Sitanenda kwa mengi kwa sababu masaa zimepita, wakubwa wangu wako hapa, Chief Minister wa eneo pamoja na viongozi wote, asanteni sana kwa ushirikiano wenyu mzuri kwa karibu pamoja na Masimu na mzee. Tunasema ni asante na Mungu aweze kuwabariki. Nikisimama hapa, mimi ni mchungaji Pastor Daniel Ouma, nikuwa pastor wa Kariobangi Assembly, Nairobi County. Asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya masaa sitasimamisha wengine tu, naweza tu kuomba watu wa Kariobangi Assembly kijiji wasimame wawevu tu kwa sababu ya masaa. Wale ambao sijataja viongozi wengine mtaniwia radhi, lakini naomba watu wa Kariobangi wote mahali wako wasimame tu wawevu kwa sababu ya masaa. Asanteni, asanteni, asanteni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nami kama Chief Minister wa Risper, nashukuru wote ambao wamekuja kutusaidia hii kazi ama kumalizia harusi ya Risper, sababu ni kazi iliyo mzito na ni harusi ya mwisho, maana hakuna siku tena tutakaa na Risper pale Kariobangi ama tutamuona tena. Bwana Yesu asifiwe. So ni siku ya mwisho ile ambayo ya maana sana kwa kila mmoja ambaye ako hapa. Nisikia mtu akisema ya kwamba unapoona jambo kama hili limetendeka usifurahie Ya kwamba unataka kujionyesha mbele ya watu. Inataka uchukue nafasi ujiulize, na mimi je, kutakuwa namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Mswahili naye akasema, ukiona mwenzako ametiwa wembe kwa kichwa, waanza kuweka yako maji. Bwana Yesu asifiwe. So wewe mwenye uja hapa uangalie kile kinaendelea na kutoa na kuweka ole wako wewe, na Mungu atakuona. Bwana Yesu asifiwe. Risper alikuwa mama mzuri, alikuwa mama mchakazi, alikuwa mama mnyenyekevu, alikuwa mama wa watu. Sisi watu ambao tulifika pale kwa mama Risper pale Kariobangi, tuliona dunia mzima ya Kariobangi ilifika pale. Na ikawa kweli mama alijulikana kwa kazi yake. Hatutanena mengi maana wengi wamesema, wajukuu wamesema, serikali imenena juu yake, pia kanisa tumenena. So hata tukisema, tukiendelea kusema, hatutaweza kumtoa mahali ameenda. Tayari amefanya nini? Ameenda na ameenda. Kwa hivyo nasema ya kwamba mtu anaenda na kazi yake, na ile kubwa kwa watoto wa Risper. Na waomba tu, tafadhalini, tafadhali mshike Mungu wa Israeli aweze kuwalinda na aweze kuwaelekesha katika maisha yetu. Haya yenye tunayaona ulimwengu hii, raha ya dunia hii itabaki hapa hapa, wakati utalala hutayaona tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tubadilike watoto wa Risper, tuweze kushika mkondo wa Risper vile alikuwa anatembea, maana amewacha jina nzuri nyuma. Nanyi pia tuwaomba pia muweze kuacha maneno mazuri ama matendo mazuri katika ulimwengu huu. Sitanena mengi, kwa wachache tu, na washukuru wote na wale ambao viongozi wametoka mbalimbali wamefika hapa, na washukuru kutusaidia na kutukaribisha katika mji huu. Mbarikiwe sana.
Bwana asifiwe. Sitanena mambo ingine tena, bali kitu ambaye naenda kusema, naomba viongozi wenzangu ambaye tulikuwa nayo siku kwa yale ambaye yalitendeka, tuwasamehe watoto wetu na waende wajibadilishe mnendo yao na tabia zao. Bwana asifiwe. Haleluya. Tuwasamehe. Nilisikia kama chief aliongea hapa akaomba msamaha. Sisi pia tumewasamehe, lakini muende mkabadilishe tabia zenu. La hivyo nitakaribisha secretary wangu wa Siaya County. Please, can you come and take this microphone? Kwa njia. Welcome our visitors.
Haleluya. Madhabahu takatifu ambayo imekaliwa na GS, bishops, makuhani, nimewasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Hamjambo. Jambo tena, jambo ya furaha. Haleluya. Upande huu kuna viongozi, chief ministers, pastors, wazee, mama kijiji, pia nimewasalimu. Hamjambo. Jambo kwa furaha. Jambo tena. Pande ya wababa, viongozi wote ambao wamekalia pande hii ya mjamboni. Jambo ya furaha. Basi nataka niwapee ratiba ambayo tutachukua kutoka sasa hivi. Tutaenda straight kwa ibada, tutapata wimbo moja. Baada ya wimbo moja, kwa ufupi, tutaenda kwa injili. Tukimaliza injili, tunaomba mtuletee kitu ya kuchukua sadaka. Tukitoka kwa sadaka, kuna wasichana wawili wa mama watanena ama watatoa usuda kuhusu mama yao, kisa baadaye tunaenda kaburini. Tumeelewana? Kwa ma chief ministers ambao wamekuja, chief minister wangu hapa, chief minister mwingine nimewasalimu, nimewakaribisha Siaya. Sioni kama nitaenda kwa mambo ingine kwa sababu yale mengine yote tulimaliza. Mwimbaji, naomba tu wimbo moja, siende ndefu sana, ili tukaribishe injili. Karibu mwimbaji.
Ye pinyoru madiera diera lelia. Haleluya. Ye pinyoru madiera diera lelia. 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 Ye pinyoru madiera diera lelia.
Utoke na kitu, manake Mama Risper atabaki hapa. Ukijiandaa kupokea neno, naomba beseni ile iletwe ili baada ya injili tutoe sadaka. Hizo sadaka zitabaki hapa hapa, hatuendi nazo. Haleluya. Jiandae roho yako. Nataka nikaribishe mtumishi wa Mungu ili atupee neno ambalo Mungu amempea kwa siku ya leo. Tuone kama itatutoa kwa hii kiwango itupeleke kile kiwango kingine. Basi kwa nafasi hii nitachukua nilete mtumishi wa Mungu wa jimbo hili la Siaya ili atupatie neno la Bwana. Karibu mtumishi. Wapi oko? Come along my brother.
Dolo mar Nyasaye mirembe duto, mirembe kendo, mirembe mang'eny, mirembe oganda, mirembe duto. Aneno ka jogi ema go mirembe. Mirembe is just a greeting ne oganda duto mangima. Haleluya. Foye ne Yesu kama.
Peperushia Yesu namna hii.
Jokoni foye kama.
Watu wa huku mpeperushie Yesu.
Aya, joma nie hema machiemo, ng'ani liel kama ka ji obire.
Wale ambao wako kule wanakula matanga kama hii, watu wakikuja,
Ng'ato ka ng'ato biro kaka ong'eye.
kila mtu anakuja jinsi ambavyo anajua.
Nitiere jok mobiro chamo adek adek,
Kuna wale ambao wamekuja kula tatu tatu,
to nitiere jok ma bende obiro iko,
kuna wale pia ambao wamekuja kuzika,
to nitiere jomobiro wuoth ma saa bende yombo.
kuna wale ambao wamekuja matembezi ambayo saa pia inawashinda,
To bende nitiere jomobiro neno kaka Mama Rispa nyocha odak.
na kuna wale ambao wamekuja kuona jinsi Mama Rispa alikuwa anaishi.
To nitiere jok mobiro neno ni oyang' dhok adi.
Kuna wale ambao wamekuja kuangalia wamechinja ng'ombe ngapi.
Koro gimoro amora mokeli ka to in eming'eyo.
Sasa kila kitu ambacho imekuleta hapa ni wewe unajua,
To kendo ma ang' nia godo ka bende in eming'eyo.
na ile ambayo utatoka nayo hapa ni pia wewe ndio unajua.
Nikech en yiero mari mondo iyier gima idwa go ka.
Manake ni chaguo lako ili uchague kila ambacho utatoka nacho hapa.
Luonga ni Right Reverend Clinton Owino Ludo.
Mwite jinsi ambavyo amesema.
An e County Bishop ma Siaya
Yeye ndiye askofu wa Siaya
e African Israel Nineveh Church ka.
katika kanisa la African Israel Neve hapa.
Dalawa ni Migori ema ae sani.
Kwao ni kule Migori, ndiye ametoka saa hizi.
Koro kata kurita muneno kurita muol,
Hata kama mmeningoja mkaningoja mpaka mkachoka, sikuwa nimetoka hapa Sidindi, nilitoka kule Migori.
ne ok aa Sidindi ka. Awuok Migori. Ji adi mosechopo Migori ka?
Wangapi wamefika Migori?
Ung'e kama Migori nitie?
Mnajua mahali ambapo Migori iko?
Mama Rispa nyocha wan ga liel moro Bondo ka.
Mama Rispa tulikuwa naye matanga ingine hapa Bondo, huko sehemu za Sakwa,
Josakwa koni. Kendo ero mana dhi kaka odhino.
na tena ameenda jinsi ambavyo ameenda.
In bende kaka ibiro dhi in eming'eyo.
Wewe pia jinsi ambavyo unaenda ni wewe unajua.
Mano kela e wach moro.
Hii inanileta kwa jambo fulani.
Awinjo ka ji tuomore tuomore gi wach.
Nasikia watu wakigongana gongana na maneno.
Ing'e ni kibiro e liel kama,
Unajua ukikuja kwa matanga kama hii,
nitie gik moko ariyo minyalo ago.
kuna vitu mbili ambavyo unaweza ukatoka navyo.
However much ni we will forgive you,
Hata kama tutakuachia,
but nitiere kuong' moko mimanyo kendi.
kuna zile laana ambazo unajitafutia wewe mwenyewe.
I want to make myself very clear
Nataka kusema kwa dharura hivi,
that nitiere kuong' moko minyalo manyo kendi.
kuna laana zingine ambazo unaweza jitafutia wewe mwenyewe.
Nikech ing'e ni kibiro e dala Rispa ka,
Manake unajua ukikuja kwa boma la Rispa hapa, Rispa amekufa.
Rispa otho. Ing'e niya, nitiere gik mang'eny ma dhano ok understand e tie tho.
Unajua nini? Kuna vitu vingi ambavyo binadamu hawaelewi kwa kifo.
Kendo ng'ato kik wuondi ni ok oluoro tho.
Na tena mtu asikudanganye haogopi kifo.
To ka ok iluoro tho, penj jolemo gi te.
Na kama hauogopi kifo, waulize hao Wakristo wote, kwa nini mnaenda kanisani?
Ang'o miyo udhi e kanisa? Udhi e kanisa, most of us oluoro tho.
Mnaenda kanisa, wengi wetu wanaogopa kifo.
Koro wakelnigo kama, mondo iwinje maber.
Wacha niilete hivi ili usikie vizuri.
Chuny dhano kowuok,
Moyo wa binadamu ukitoka sio kitu rahisi,
ok en gima yot minyalo ndhedhori kijana matin
ambayo unaweza kuja kijana mdogo
ni idwa kelo ubabe mari kuma chuny ng'ato owuoke.
ya kwamba unataka ulete baba wako mahali ambapo nafsi ya mtu imetoka.
Kata itek machalo nade,
Hata ukiwa na nguvu namna gani,
kata in ema in gi silaha machalo nade,
hata kama wewe ndio uko na silaha ya aina gani,
kibiro kuma chuny ng'ato owuoke,
ukikuja mahali ambapo nafsi ya mtu imetoka, kuwa na unyenyekevu wa undani.
bed kod bolruok matut. Kik ibed abeda ng'at mariethore arietha.
Usikuwe tule wa kujitokeza tu hivi hivi, manake kila ambacho unaweza toka nayo hapo.
Nikech giminyalo a godo kanyo, Samuel kane Nyasaye ooro e od Eli,
Samuel, Mungu alipomtuma kwa nyumba ya Eli,
to Nyasaye nokone ni gima dhi timore e od Eli,
Mungu alimwambia kila ambacho kitatendeka kwa nyumba ya Eli,
ng'ato ang'ata mabiro winje,
mtu yote ambaye ataisikia
ite biro popni.
masikio yake itaharibika.
Kik ibi e liel ka, itim gik ma dhi miyo gik matimore dalau,
Usikuje hapa kwa matanga ufanye vitu ambavyo vitafanya vitu ambavyo vinafanyika kwenu.
ng'at ma wang' owinjo to ite dhi popni.
Yule ambaye atasikia ataichukulia kwa ubaya, na umeileta wewe mwenyewe
Ting'e ni iome kendi, nikech paro moro mothechore.
kwa tu Kwa kukumbuka tu ya hivi hivi.
Kata wan minenowagi, ne wajoma richo malich.
Hata sisi ambao unatuona hapa tulikuwa watu wabaya zaidi,
Kendo ne wan joma ka bishop yalo,
na tulikuwa wale ambao askofu angekuwa akihubiri,
koyalo to wanuo gik mowacho,
tulikuwa akihubiri tunafuata zile vitu ambavyo anasema na tungeigeuza juu chini.
to ne wanyalo loke upside down. Kisungu mar Jesus will come back again, hallelujah.
Kizungu ambayo Mungu atarudi tena, haleluya.
Ne wanyalo loko ni Yesu ne en wuod Mukamba to chako lokore wuod Jabaluya.
Tunaweza segeuza Yesu alikuwa kijana wa Mkamba na akakuwa tena kijana wa Mluya.
To we apimnie, chieng' mane aromo gi Nyasaye manolwar e dala menywa ni,
Wacha nikwambie, siku ambayo nilikutana na Mungu ambaye alianguka boma la Menywa,
ne ang'eyo ni riethruok onge kama iwache wach Nyasaye.
nilijua kwamba mchezo hakuna mahali ambapo wanafanya neno la Mungu.
Koro kidwa ng'eyo matut to manya mos abed kodi piny apimni.
Ukitaka kujua kwa undani, nitafute kwa upole nikuambie kitu lifanyika.
Mama Rispa nanyisou ni ne wan gi liel moro Sakwa.
Mama Rispa nilikwambia tulikuwa naye matanga ingine huko Sakwa, haijamaliza hata miezi miwili.
Pok okawo kata dweche 2. Kela e wach moro miluongo ni kawuono.
Inanileta kwa jambo fulani ambaye inanileta siku ya leo.
Kata in kama ineni bedeno, adwa ni ikaw wach miluongo ni kawuono
Hata wewe mahali ambapo umeketi, nataka uchukue neno ambaye inaitwa siku ya leo
mondo iwuothgo e ngimani.
ili utembee nayo kwa maisha yako.
Gima wuoye en niya,
Kile ambacho nazungumzia ni ya kwamba leo, siku ya leo, nataka kusoma andiko, manake sitaenda kwa watu wametoka mbali.
kawuono, today. Adwa somo ndiko nikech ok adhi dhi mang'eny. Ji oa maboyo. Achiel kuom joketho, mano Luka 23 matindo 39.
Luka,
Achiel kuom joketho manogur kanyogo nogoyo ni Yesu siboi kawachone ni, "Donge in e Mesia? Ara resri ane kendo ireswa wan bende." To ng'at machielo nokwero jali ni, "Ok iluoro kata mana Nyasaye? Donge ineno ka wanie kum achiel kode? To wan nokumwa kare, nikech wayudo gima owinjore gi timwa. Jali to onge gima rach mosetimo." Eka nowacho ni Yesu niya, "Para chieng' miyudo e lochni." Yesu nodwoke ni, "Adier awachoni ni tinende ang' nibed koda e paradis." Wachna amen. Asomo ndiko mawuoyo kuom joketho ariyo.
na nimesoma andiko ambaye inaongelea kuhusu watu wawili ambao walikuwa waharibifu.
Yesu ma wuod Nyasaye nomaki kendo nosande, nochwade mogure motho nikech richoni kod richona.
Yesu mwana wa Mungu alishikwa, aliteswa, alichapwa na tena alisulubiwa kwa sababu ya dhambi yako na yangu.
To seche mane iguro Yesu, Yesu nogur kod jomecho ariyo
Wakati ambapo alikuwa anasulubiwa, Yesu alisulubiwa na wezi wawili na ambao sisi wote tunajua.
ma waduto wang'eyo nikech waduto wasomo Muma.
Juu sisi wote tunasoma Biblia.
To ndiko wacho niya, sama noseng'aw jogi bao, ne achiel kuomgi nowacho niya, "Yande iluongori ni Mesia, resri mondo wan bende ireswa."
Andiko linasema ya kwamba wakati ambapo walikuwa wamewekwa kwenye msalaba, mmoja wao alisema ya kwamba wewe unajiita Mesia, jiokoe na sisi pia ukatuokoe.
To achiel to duogo ng'iyo Yesu.
Na mmoja naye akamwangalia Yesu, akaangalia mwenzake wa kwanza, anaambia mwenzake ya kwamba
Okwongo ng'iyo wadgi. Okono wadgi niya, "Donge ineno ka jali to wan go e twech achiel,
unaona huyu ambaye tuko naye pamoja,
to en gima rach motimo to onge."
na yeye kitu mbaya ambaye amefanya hakuna.
Winji, Yesu nogur kendo notho, oike, ochier, modhi e polo.
Nakwambia Yesu alisulubiwa na tena alikufa, akazikwa, akafufuka, akaenda mbinguni, na kitu mbaya ambaye alifanya naye hakuna.
To gima rach manotimo to onge. To yawuoyi ariyogi to nogur nikech ne gin jomecho.
Na wale vijana wawili walisulubiwa kwa maana yake walikuwa wezi.
Winji, ng'at achiel wacho niya, "Yani iluongori ni Mesia,
Sikia, mtu mmoja anasema ya kwamba wewe unajiita Mesia, jiokoe na sisi pia ukatuokoe.
resri mondo wan bende reswa." To achiel ng'iyo wadgi ni ionge kata mana wich kuot.
Na mwingine anaangalia mwenzake, hauna hata aibu.
Donge ineno ka ng'ani nie twech achiel kodwa, to eto onge gima rach motimo.
Unaona huyu amefungwa pamoja na sisi, na yeye hakuna kitu mbaya amefanya.
Oloko wang'e to ong'iyo Yesu.
Na anaangalia Yesu, anaambia Yesu ya kwamba mimi naye unikumbuke wakati ambapo utapata utukufu wako.
Okono Yesu niya, ni anto to ipara chieng' miyudo e lochni. Yesu wuoyo kone niya, "Adier adier awachoni, kawuono ni ang' nibed koda e paradis."
Yesu akanena, anamwambia ya kwamba ukweli ukweli nakwambia, leo hii utakuwa na mimi kule paradiso.
Wachne amenwa.
Sema amina.
Ang' nibed koda e paradis.
Utakuwa na mimi kule paradiso leo hii.
Kawuono ni. Ing'e niya, ng'ani ne en jakuo kendo ne gimecho malich.
Unajua ya kwamba huyu mtu alikuwa mwizi na tena alikuwa ananyang'anya watu, na mmoja hakuwa amegundua alikuwa mwenye dhambi.
To achiel to ne pok ofwenyo ni en jaricho. To machielo to nong'eyo ni en jaricho.
Huyu mwingine alikuwa anajua alikuwa mwenye dhambi.
Omiyo ka noloko wang'e ong'iyo Yesu, nonyiso Yesu Niya, para chieng' miyudo e lochni.
Ndiposa alipoangalia Yesu Alimwambia Yesu ya kwamba nikumbuke siku ambayo utapata utukufu wako.
Omiyo Yesu nowachone niya, kawuono ni wang' nibed koda e paradis.
Ndio Yesu akasema ya kwamba leo hii utakuwa na mimi kule paradiso.
Wachni biro ne ng'at mosefwenyo ni en ng'at marach to yie mar lokore.
Hii neno inakuja yule ambaye ashagundua yeye ni mtu mbaya, amekubali ya kubadilika.
Wachna amen.
Sema amina.
Ong'eyo ni en jakuo.
Anajua yeye ni mwizi.
Ere kaka wanyalo inherit the kingdom of God?
Ni jinsi gani ambayo tunaweza kuchukua ufalme wa Mungu?
Number one, you must admit that you are a sinner.
Ya kwanza, lazima ujikubali ni kuwa wewe ni mwenye dhambi.
Number two, you must confess that Jesus is Lord.
Ya pili, lazima ukiri. Lazima ukiri kuwa Mungu ni mweza.
That is when you can inherit the kingdom of God.
Hivyo ndipo utaweza kuchukua ufalme wa mbingu.
Gima kela e wacho wach miluongo ni kawuono
Kila ambacho nilikuwa naleta kusema neno ya leo ni ya kwamba huyu Mama Rispa tulipokuwa naye kwa matanga alikuwa mzima.
en niya, Mama Rispa kane wan go liel ne ongima kendo nanene nongima.
Tena nilimuona alikuwa mzima.
Kanowuok kodok Nairobi, gikadha Kisumo kuma nochung'e joma ne nie gari.
Alipotoka kirudi Nairobi, walinipita kule Kisumu walipokuwa kwenye gari, alikuwa mzima.
Nongima. Atemo wuoyo ang'o?
Najaribu kusema nini?
Dhano, gima nyaka wang'e maduong', nyaka walos odiochiengwa ma kawuono mondo obed maber e nyim Nyasaye.
Binadamu, kila ambacho lazima tujue kwa ukubwa, lazima tutengeneze siku yetu ya leo ili ikuwe mzuri mbele ya Mwenyezi Mungu.
Nikech ang'o?
Kwa sababu gani?
Ok ing'eyo ni dhi aka, tidhi iki kiny.
Hujui kama utatoka hapa utazikwa kesho, au hujui utatoka hapa unaenda kukufa.
Ok ing'eyo ni dhi aka, tidhi tho. Mama Rispa noa Sakwa, ne ok ong'eyo nodhi tho.
Mama Rispa alitoka Sakwa, hakujua anaenda kukufa, lakini alipofika Nairobi alikufa.
But kochopo Nairobi, otho. Kona niya, ni odiochieng' ma kawuono is very important between God and man.
Inaniambia ya kwamba siku ya leo ni siku muhimu kati ya Mungu na binadamu.
Now listen to me.
Nisikize, nasema ya kwamba chukua siku ya leo, wacha kuangalia jana.
Awacho kama, kawri kawuono, wek ng'iyo nyoro. Odiochieng' ma nyoro, kane in ochot nyoro, ilokori nyoro, kawuono ok in ochot.
Siku ya jana, kama ulikuwa kahaba jana, ulibadilika jana, leo wewe sio kahaba.
Kane in jakuo nyoro, ilokori nyoro, kawuono ok in jakuo.
Kama alikuwa mwizi jana, ukageuka jana, leo wewe sio mwizi.
Jakuogni nodhi ir Yesu, oloko wang'e, lemo rome.
Huyu mwizi alienda kwa Yesu, akabadilisha macho, kuiba ikamtosha.
Ineno kama ibedeno, nitiere gimoro chando chunyi.
Unaona mahali ambapo umeketi kuna kitu cha kusumbua moyo, tunaangalia mwenzako, geuka mwangalie Yesu.
Kik ing'i dhano wadu, lok wang'i ng'i Yesu. Kama ibedeno, nitiere gimoro omako dalani.
Hapo mahali umeketi kuna kitu imeshika boma yako, usiangalie binadamu mwenzako, geuka ukamwangalie Yesu.
Kik ing'i dhano wadu, lok wang'i ng'i ir Yesu. Ma e jal mabiro pari, ma e jal mabiro golo tong' e dalani, ma e jal mabiro golo bombo e dalani, ma e jal ma kiloko wang'i ming'iyo, mikone niya, para wuod Nyasaye, obiro pari sechego, ok obi nyisi chieng' machielo.
Uone mtu atakukumbuka. Huyo Bwana atakuokoa baba yako, huyo mtu atakuwa boma lako, huyo ambaye ukimwangalia ukasema ya kwamba nikumbuke mwana wa Mungu, atakukumbuka wakati huo, atakukumbuka siku ingine.
An kibiro ira, kata ka en wach mar pesa, abiro koni ni pok ayudo msara.
Ukikuja kwangu, atakwambia ni mambo ya pesa, nitakwambia sijapata mshahara.
Yesu ok bi koni ni pok oyudo msara.
Yesu atakwambia hajapata mshahara.
An kata kibiro ira ni tuo, abiro mana refer ir Yesu ja Nazareth.
Mimi ukikuja kwangu, wewe ni mgonjwa, nitakumpeleka tu kwa Yesu Mnazareti.
Jal ma chieng' moro achiel kodonjo e dala moro, e dala moro yo Bethania, noyudo ka Lazaro osekawo ndalo 4 e bugo.
Yule ambaye siku moja akiingia kwa boma fulani, boma ingine kwa Bethania, alipata kama Lazaro amezikwa siku 4.
Kuom teko mare, nogolo Lazaro e bugo.
Kwa nguvu zake alimtoa kwenye kaburi.
Omiyo chandruok mane dalanino, mano tin kuom Yesu.
Ndiposa hiyo shida iko kwa boma yako, hiyo ni kidogo kwa Yesu.
Gima nyisi nyamera, gima nyisi owadwa, lok wang'i ng'i Yesu, lok wang'i ng'i Yesu.
Kila ambacho nakwambia dada yangu, kila ambacho nakwambia ndugu yangu, geuka ukamwangalie Yesu, geuka ukamwangalie Yesu.
Ma en e ng'at milok wang'i king'iyo, ng'at ma ka chandruok oromi, ring idhi ire, en obiro goli e chandruok.
Huyo ndio geuka ukamwangalie. Yule ambaye shida ikikutosha, kimbia uende kwake, yeye ndiye atakutoa kwa shida.
Ng'at ma ka piny olewo kodi, obiro nyalo goli kama imokeno.
Yule ambaye dunia ikikuona wewe, atakutoka mahali ambapo uko.
Ma kata ka dalani piny oran go, obiro chungo dalani.
Hata kama baba yako anakuongelea, atasimamisha boma lako.
O ng'at ma kata ka iluongi ni migumba, obiro miyo iluongi ni min ng'ane.
Hata kama unaitwa tasa, atakuifanya uitwe mama fulani.
Ma e jalo makelo dalani kawuono, en jalo ma kiloko wang'i ming'iyo, to ngima yudore.
Yule ambaye ataokoa boma lako siku ya leo, Yesu ambaye ukimwangalia, hiyo uhai inapatikana.
En ng'at ma kiloko wang'i ming'iyo, to ngima yudore.
Yeye ukimwangalia, uhai unapatikana.
Pamne Yesu ratego.
Mpigie Yesu makofi.
Iwinjo?
Unasikia?
Ngimani iyiero kaka ibiro dhi kendi.
Maisha yako unachagua jinsi ambavyo utaenda wewe mwenyewe.
Winji?
Sikia, Hapo mahali ambapo umeketi, wewe una kifunguo ya kuenda mbinguni, ya kukula uhai.
Kamibedeno, in gofungu mar dhi e polo, mar chamo ngima. Kamibedeno, bende in gofungu mar dhi e mach.
Mahali ambapo umeketi uko na kifunguo ya kuenda kwenye moto.
Dhano yiero kama odhiye kapod ongima.
Binadamu anachagua mahali ambapo anaenda kama bado yuko hai.
Nikech ang'o?
Kwa nini?
Kisetho,
Ukishakufa
nitiere gimiluongo ni bura.
kuna kitu ambayo inaitwa hukumu.
For those people who are studying eschatology,
Wale ambao wanaangalia maisha ya binadamu, kuna kitu ambayo inaitwa hukumu.
nitiere gimiluongo ni bura. Bang' bura, nitiere gimiluongo ni ngima,
Baada ya hukumu kuna kitu ambacho inaitwa uhai,
kendo nitie gimiluongo ni tho.
kuna kitu ambacho inaitwa kifo.
To ok luonge direct kamano.
Haitwi hivyo venye tunaita uhai,
Ngima iluongo ni eternal life, ngima mosiko.
inaitwa uhai wa milele,
To tho
na kifo
en bende en tho mosiko.
pia ni kifo ya milele.
Kendo ndiko wacho ni ywagruok kod muodo lak ema opong'o kanyo.
Tena kifo inasema kulia na kukula meno imejaza mahali pale.
So it's upon you to choose where you want to go.
Sasa ni juu yako kuchagua mahali ambapo unataka kwenda.
Nikech kata kumiaeno, kanisa ni bute kanyo.
Hata mahali ambapo unatoka kuna kanisa hapo karibu.
Yier kama idonje.
Chagua mahali ambapo unaingia.
Kineno ni Israeli otami, donje machielo.
Ukiona Israeli imekushinda, ingia ingine.
Bora ni gimitimo kanyo,
Bora tu kitu ambacho unafanya hapo,
itim gima biro miyo chieng' moro achiel
ufanye kitu ambacho itafanya siku moja Yesu anaweza akakwambia ya kwamba utakuwa na yeye kule paradiso.
Yesu nyalo nyisi niya, wang' nibed kode e paradis. Wachna amen.
Sema amina.
Gimitimo kod ringruok mari
Kila ambacho unafanya na mwili wako inakulazimu wewe mwenyewe, lakini hukumu
ochuni kendi. But bura to ok ibi wacho ni ngima ringruok ema ne timo ma chunya ne ok dwar.
hautasema mwili nilikuwa nafanya hapa, moyo wangu huku unataka.
Paulo wacho niya, ni chunya to gombo ni mondo
Paulo anasema ya kwamba nafsi yangu inatamani ya kuwa nikuwe vema mbele za Mwenyezi Mungu, na mwili yangu imekataa.
abed kare e nyim Nyasaye, to ringruok mara to tamore. Gima temo wuoyo en ma, ringruok ma wan godo ni en kanisa mar Nyasaye, to ting'o chuny ma en Nyasaye.
Kila ambacho najaribu kusema ni ya kwamba hii nafsi ambayo tunayo ni kanisa ya Mungu, imebeba mwili, moyo ambayo ni Mwenyezi Mungu.
Chunyi no ema biro wuok kaka koro mar Rispa owuok
Hiyo nafsi yako ndio itatoka jinsi ambavyo Rispa imetoka,
dhi romo gi Nyasaye.
itakutana na Mwenyezi Mungu.
Ringruok to dok ka.
Hiyo mwili itabaki hapa chini.
Gimiluongo ni Rispa
Kila ambacho inaitwa Rispa
en osedhi.
imeenda.
Emomiyo ringruog cha iluongo gi kisungu ni the late
Ndio maana ile mwili inaitwa kwa kizungu na kwa iliyokuwa ama iliyobaki.
or the remains. Nikech ang'o?
Kwa sababu gani?
Rispa osedhi.
Rispa yeye ameenda, hiyo mwili ilibeba Rispa.
To ringruogno noting'o Rispa. Nikech kata sani iluonga ni Clinton.
Juu hata saizi inaitwa Clinton.
Ok inyal neno Clinton.
Hauwezi ukaona Clinton, unaona mwili ambaye imebeba Clinton.
Ineno body moting'o Clinton. Mano e gima ing'iyo.
Hiyo ndio kitu ambacho unaangalia.
Koro kachung' ka, tibiro wacho ni an Clinton.
Ndiposa nikisimama hapa utasema kuwa mimi ni Clinton, lakini nafsi ikitoka, Clinton nimeenda.
But sama chunya owuok, Clinton odhi. Ringruogni nitie kaka idhi loke to gidhi e nyim Nyasaye.
Hii mwili kuna jinsi ambavyo itabadilishwa na inaenda mbele za Mwenyezi Mungu.
Gima temo nyisi en niya, gimitimo kod ringruogni will determine where you will go after your demise.
Kila ambacho unaweza kujaribu kuambia ni kwamba kila ambacho unafanya na mwili itaainisha mahali ambapo utaenda baada ya kifo yako.
Haleluya.
Haleluya.
Abet adonjo matut matin.
Nimeingia kwa undani kidogo,
Adwa ni uwinj emomiyo akele mos.
nataka mnisikie, ndio ndiposa naileta polepole.
Ringruogni ema wachodogo.
Hii mwili ndio tunafanya nayo kahaba.
Ringruogni ema wakwelogo.
Hii mwili ndio tunafanya nayo uwizi.
Ringruogni ema warwakorego marach.
Hii mwili ndio tunajivaa nayo vibaya.
Ringruogni ema wanekogo.
Hii mwili ndio tunaua nayo.
To gima terowa e gigo en chunywa modak e ringruogni.
Hiyo kitu ambayo inatupeleka hizo vitu ni nafsi yetu ambayo inaishi kwenye huu mwili.
Nyiso niya, nitiere connection between the body and the spirit.
Inamaanisha kwamba kuna unganisho kwa mwili na nafsi.
Say amen. Winji.
Sikia,
Chieng' mibiro tho.
siku ambayo utakufa,
Ing'e ni jok moko timoga sarakasi,
kuna wale ambao wanafanya sarakasi wanadhani hawatakufa, na tena ukijiangalia unajiangalia kwa wewe ni vyema kushinda fulani.
giwuoro ni ok gibi tho. Kendo king'iyori, ting'iyori ni ber moloyo ng'ato. Ringruogni biro tho.
Hii mwili nafsi itakufa,
The spirit will never die.
Nafsi haitawahi ikakufa.
En odhi ka wuon gi.
Hiyo itaenda kwa Mwenyezi.
To ringruogni to waiko ka.
Na hii mwili tunazika hapa.
To gima ringruogni timo ichike kod chuny.
Na hii kitu ambayo mwili inafanya ina directiwa na nafsi.
Winji.
Sikiza.
Ndiko mar Nyasaye wacho niya, ka agwenyoraga gi ji mang'eny,
Andiko ya Mungu inasema kwamba hapa napitanaga na watu wengi,
kendo kata ka ang'e nadhi gwenyora gi jomoko,
na hata hapa pia najua napitana na wengine.
ting'e ni sama japuonj chwado nyathi,
Unajua wakati ambapo mwalimu anachapa mwanafunzi,
ochwado nyathi mondo nyathi obed ng'ama ber.
anachapa mwanafunzi ili akuwe mtu mzuri.
Winji, ndiko mar Nyasaye wacho niya,
Sikiza. Andiko la Mungu linasema ya kwamba yule mwanamume asijivae kama mwanamke.
ng'ama dichuo kik rwakre kaka ng'ama dhako. Kendo wacho niya, ng'ama dhako bende kik rwakre kaka ng'ama dichuo.
Tena inasema ya kwamba mwanamke asijivae kama mwanamume.
Make your today
Fanya siku yako
a good day
siku mzuri
between you and God.
kati ya wewe na Mungu.
Gima kelo wacho ma en ma.
Kila ambacho inaleta kwa kusema hii ni ya kwamba
Ringruogno en hekalu mar Nyasaye.
hiyo mwili ndio hekalu ya Mwenyezi Mungu.
Warituru ringruogno nikech oting'o chuny madhi ka Nyasaye.
Tulinde hiyo mwili. Manake imebeba nafsi ambayo inaenda kwa Mwenyezi Mungu.
Pamne Yesu.
Pigie Yesu makofi.
Awacho ang'o?
Nasema nini?
Awacho ni ringruok emoting'o chuny madhi ka Nyasaye.
Nimesema mwili ndio inabeba nafsi ambayo inaenda kwa Mwenyezi Mungu.
To gimitimo gi ringruogno, ibedo directed gi chunyi.
Na kila ambacho unafanya na hiyo nafsi inaongozwa na nafsi.
Nikech kapok chunyi owacho ni idhi tim,
Na ndiposa nafsi isiposema wewe ufanye, na mwili haitafanya.
to ringruok ok bi timo. To ringruok be ka ok oteri mitimo,
Na nafsi mwili pia isipokupeleka ukafanya, na hutafanya.
to ok ibi timo. Pamne Yesu.
Pigia Yesu makofi.
Pamne Yesu.
Pigia Yesu makofi.
Ineno odiochieng' ma kawuono,
Unaona siku ya leo,
piny en piny.
dunia ni dunia,
To waduto wabiro wuok ka ka wadhi romo gi Nyasaye.
na sisi wote tutatoka hapa tukienda kukutana na Mungu.
Jakuo wacho niya, ni an to ipara chieng' miyudo e lochni.
Mwizi anasema ya kwamba mimi unikumbuke unapopata utukufu wako.
To machielo to wacho nang'o?
Na mwingine anasema, mwingine naye anasema ya kwamba wewe ulikuwa unajiita mwana wa Mwenyezi Mungu, jiokoe na sisi pia ukatuokoe.
Yani iluongori ni wuod Nyasaye. Resri mondo wan be ireswa. Gima temo wacho ni en niya, madwa nodonj e wiyi en niya, los odiochieng' ma kawuono obed maber e nyim Nyasaye, nikech ok ing'eyo sama idhi weyo pinyni, ok ing'eyo sama ngimani dhi lal, to sama ngimani owuok, ionge gi option machielo.
Kila ambacho najaribu kusema ni ya kwamba nataka ingie kwa kichwa chako ni ya kwamba siku ya leo kuwe vyema mbele za Mwenyezi Mungu. Manake haujui, manake wakati utaacha hii dunia haujui maisha yako itapotea. Wakati maisha yako imetoka, hauna na nini,
You can only admit.
wewe unaweza jitolea tu,
You can admit
unaweza jitolea tu
mana kingima.
kama uko hai,
You can confess mana kingima.
unaweza kiri tu kama uko hai.
When you are dead, when you are dead, makohani biro lemo ni Nyasaye ket chunye kama okwe.
Ukiwa umekufa, makuhani wataomba kwa Mungu, weka mwili wake mahali pazuri,
Kama ineno idwa ni jolemo owach ni ket chunyi kama okweno,
mahali ambapo unasema waweke nafsi yako mahali pema,
en in mondo iyier kama ikete chunyi sani.
ni wewe uchague mahali ambapo anaweka nafsi yako saizi.
Ok wabi lemo ni mondo oket chunyi kama okwe, to sama ne ngima to chunyi niketo kama liet.
Hatutaomba waweke nafsi yako mahali pema, mahali, na ukiwa hai nafsi yako uliweka mahali moto.
Ka niketo chunyi kama liet,
Kama umeweka nafsi yako mahali moto,
to kata kuma idhiyeno, chunyi no dhi dhi mana kama.
na hata mahali ambapo unaenda, manake tunaweza tu tukasema na tukiri dhambi zetu tukiwa hai.
We can only admit and confess our sins when we are alive. When we are dead, we are just facing judgment.
Tukiwa tumekufa tunaona tu hukumu.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. So children of God,
Sisi watoto wa Mwenyezi Mungu tubadilike ili tukuwe watu wazuri, ili siku ambapo tumekufa, jinsi ambavyo Mama Risper amekufa hakuwa anajua anaenda kukufa, na kwa bahati ambapo imekuwa nafsi yake imetoka.
walokre uru mondo wabed joma beyo, mondo chieng' ma watho, kaka koro Mama Rispa otho, ne ok ong'eyo ni odhi tho, to kuom bahati kaka obedono, chunye owuok. Winji, pak Yesu kapod ingima,
Sikiza, msifu Yesu kama bado yu hai, mtumikie Yesu kama bado yu hai, manake ukishakufa huyo ndiye atasimama na wewe, huyo ndio wakili atasimama na wewe.
tine Yesu kapod ingima, nikech kisetho, mano e jal madhi chung' kodi, mano e okil madhi chung' kodi. Polo kuonge wakili.
Huko juu hakuna wakili.
Gimineno watimo e piny ka ema dhi chung' e bathwa e polo.
Hii kitu ambapo tunafanya duniani ndio itasimama kando yetu mbinguni.
Sama ing'ado bura, sama ing'ado bura, ok bi ng'ade ni baba un e pasta, ok bi ng'ade ni
Wakati ambapo wanakata hukumu, wakati ambapo wanakata hukumu hawataikata kuwa babake alikuwa mchungaji, haitakatwa Ngoma alikuwa anafunga ketena, haitokatwa
Ok bi ng'ade ni chiega ne dhi e kanisa pile pile.
kuwa mkamba alikuwa analeta kanisa kila siku.
En bura ming'ado ni in iwuon.
Ni hukumu ambayo inakatwa ni wewe mwenyewe.
Onge ng'at mibiro chung' e bathi.
Hakuna yule ambaye atasimama kando yako, hakuna wakili yote utakuwa nao mbinguni.
Onge okil mibiro dhi make polo. Emomiyo awacho niya, walos kindwa kod Nyasaye obed maber.
Ndio maana nasema ya kuwa tutengeneze kati yetu na Mungu ikuwe mzuri juu ya yote.
To above all, let us make our today a perfect day before the Lord.
Tuweke siku yetu ya leo kuwa siku mzuri mbele ya Mwenyezi Mungu.
Say amen.
Sema amina.
Ang'e niya, kama ibedeni, chunyi ong'eyo kama isekadhe ne Nyasaye.
Najua ya kwamba mahali ambapo umeketi, nafsi yako inajua mahali ambapo umepitia Mwenyezi Mungu.
Ang' nine kaka itimo.
Utaona jinsi ambavyo unafanya.
An aonge gi sa mabiro luongigo ka.
Sisi hatuna wakati tutakuita nao hapa.
Kineno ni nyalo lokori lokri.
Ukiona unaweza jibadilisha, jibadilishe.
Information mamiyi en niya, walokre wabed joma kare.
Kile ambacho nakupatia ni kuwa tujigeuze tukuwe watu wazuri, tugeuke tukuwe watu wazuri.
Walokre wabed joma beyo. And how do we inherit the kingdom of God?
Na ni jinsi gani ambayo tunang'ang'ania ufalme wa Mungu?
Number one, nyaka warwa.
Ya kwanza, lazima tuokoke,
Nyaka warwa.
lazima tuokolewe, lazima tujue tofauti ambayo iko katikati ya wokovu na kuomba.
Nyaka wang'e pogruok manie kind warruok gi lemo. Gi lemo. Ing'e niya, jomoko dhi e kanisa, giparo ni dhi e kanisa oromo.
Unajua nini? Kuna wengine wanaenda kanisani wanadhani kwenda kanisa imetosha.
Going to church is not enough.
Kwenda kanisani haitoshi.
Playing these things is not enough.
Kucheza hizi vitu si haitoshi.
Ineno chiemo kata rech kitede inyalo chame kowang'e,
Unaona kukula ama samaki ikipikwa, wanaweza ipika wakiwa wameichoma,
inyalo chame kotuoye.
wanaweza pika wakiwa wameikausha.
Gik ma watiyogo gi, magi chalo gik moko ming'ado nyanya otungu ka.
Hizi vitu ambavyo tunatumia, ile inakaa tu vitu kama nyanya na kitunguu, lakini kile kitu muhimu hapa ni uokovu.
But the key point here, salvation. To kendo kwadhi mbele, wayudo ka warruok is not enough.
Na tukisonga mbele tunapata kuwa wokovu haitoshi, na tunapata lazima tujazwe na Roho Mtakatifu.
Wayudo ni nyaka pong'wa gi Roho Maler. Haleluya!
Haleluya!
Ni nyaka pong'wa gi Roho Maler kendo.
Lazima tujazwe na Roho Mtakatifu.
Kosepong'i gi Roho Maler, Roho Maler biro wuotho kodi.
Ukishajazwa na Roho Mtakatifu, huo Roho Mtakatifu atatembea na wewe, atakwambia mahali ambapo unaenda sio mzuri, enda huku.
Obiro nyisi ni kama idhiye ni ok ber, dhi koni. To Roho Maler ni ema biro nyisi kidwa timo richo, tiwinjo kokweri.
Hii Roho Mtakatifu ndiye atakwambia ukitaka kufanya dhambi, unasikia na kukataza kila kitu ambacho nakukataza.
Gimoro mineno ka kweri, sama idwa donjo e richo, mano Roho Maler.
Wakati ambapo unataka kuingia kwenye dhambi, hiyo ni Roho Mtakatifu.
To gima dhiri mondo itim richo, mano roho machielo cha ma in ing'e kendi.
Na ile ambayo inakusukuma ili ufanye dhambi, hiyo ni roho ile ingine ambayo unajua wewe mwenyewe.
But what I'm saying ni nyaka pong'wa gi Roho Maler mondo okonywa, oketnwa yiero e kind gima rach gi gima ber.
Kila ambacho nasema lazima tujazwe na Roho Mtakatifu ili atusaidie, ambaye tuwekee uchaguzi kati ya kitu mbaya na kitu mzuri.
Mano mabiro miyo our today obed maber e nyim Nyasaye.
Hiyo ndio itafanya siku yetu ya leo ikuwe mzuri mbele za Mwenyezi Mungu.
Nikech ang'o?
Kwa sababu gani?
Sama wadwa timo richo, to Roho Maler kwerowa.
Kwa sababu tunafanya dhambi, hiyo Roho Mtakatifu inakutakasa na inatuambia kwanza, hiyo haitoshi.
To pod ichako inyisowa niya, mano ok oromo. Gimoromo koro ni we must walk in holiness.
Kila ambacho inatosha, lazima tutembee kwa uokovu,
Wachna amen. Nyaka wawuothi e ler.
lazima tutembee kwa uzuri.
Koso ikiaga nitie jomoko madhi e kanisa.
Wewe hujui kuwa wale ambao wanaenda kanisani, hapo ambapo anaenda kanisa,
Kama odhi e kanisa to bende timbe moko mag piny gi to timo atima.
zile tabia za dunia pia anafanya tu.
Ajuoga bo dhi adhiya.
Kuona kwa wachawi pia anaenda tu.
Bilo bo mako amaka.
Hizo vitu za waganga pia ameshika tu.
Kendo nyathi wadgi be ok one.
Na tena mtoto wa mwenzake pia haoni.
Kendo nyathi jirani be ok dhi e university to neno.
Na tena mtoto wa jirani haendi chuo kikuu na anaona.
Kanisa to dhi mok olew.
Kanisa naye anaenda tena akosi.
Saa 12 okinyi en e kanisa.
Saa 12 asubuhi ako kanisani na mtoto wa ndugu yake akanyagi chuo kikuu na anaona.
To nyathi owadgi to ok nyon university to neno. Oyie timo gimoro amora mondo nyathino otho, mondo nyathino orundre, mondo nyathino ocham maganda rabolo.
Amekubali kufanya kitu yoyote ili mtoto akufe. Huyo mtoto akule maganda ya ndizi, lakini tu asiende chuo kikuu.
Mak mana ni ok kik dhi e university. Kanisa to dhi.
Kanisa naye anaenda.
Koso mago onge Alego ka?
Ama hizo ziko hapa Alego, haiko ama haiko.
Nitie koso onge? Kendo nitie jomoko.
Tena kuna wengine, niko na rafiki yangu mwingine anatoka mji fulani, anaweza kuja na gari, anaacha Kisumu, anachukua na nguo ambayo imezeeka, na nguo ambayo imezeeka, anaenda nayo nyumbani.
Ne an gosiepna moro. Oa e gweng' moro. Nonya biro gi gari to owe Kisumo. To okawo akala gi long' moti gi sati moti odhi go dala. Koro apenje ni baba, to magi titimo nang'o?
Namuuliza kijana rafiki yangu, hizi unafanya kwa nini?
Ni omera gweng'wa.
Anasema kule kwetu wakiona hii gari watalinganisha na jua.
Kone gari ni idhi pima gi chieng'. Maka chieng' lwar ne e To abe alwar.
Hiyo jua. Na mimi pia naanguka.
To ok napenjo ni jogo dogo dhi kanisa.
Na nikiwauliza hao si wanaenda kanisani?
Okona ni moko nyaka pate.
Na wakaniambia wengine pia ni mapadri.
Ma kela owacho niya, kata idhi e kanisa to ionge kod weche makwanogo
Inaleta kusema kwamba hata ukienda kanisani hauna zile maneno ambayo nimehesabu, wewe bado uko tu bure.
to pod in nono. Winj gima anyisi.
Sikiza baya kitu ambacho nakwambia, hata kama unaomba
Kata ilemo, nyaka iwe gik ma Nyasaye odagi.
lazima uache zile vitu ambavyo Mungu amekataa.
Wapenjwe.
Wacha niwaulize
Joma nego nyithi jowetegi
wale ambao wanaua watoto wenzake hawaendi kanisani,
ok gidhi e kanisa? Gidhi koso ok gidhi?
wanaenda au hawaendi?
Gidhi koso ok gidhi?
Wanaenda ama hawaendi?
Koro wan jodolo jopolo.
Sisi watu wa mbinguni,
An ema kiyuda e baka arwako ogudu gi kandho nane.
mimi ndio ukinipata kule ba ukivaa kofia na hii kanzu,
Inyalo luongo jo Citizen, jo KTN mondo omenya.
unaweza ita wale wa Citizen na KTN wanimulike, wanimulike vizuri sana.
Momenya maber kabisa. Ni japolo bende e omako adek moko ka.
Kwa yule mtu wa mbinguni pia ameshika zingine tatu hapa.
Jok mametho ka ok dhi kanisa.
Wale ambao wanakuja hawaendi kanisani.
Awuoyo ang'o?
Naongelelea nini?
Today.
Siku ya leo, siku ya leo, siku ya leo.
Today. Today. Make your today a perfect day before the Lord.
Fanya siku yako ya leo siku mzuri mbele za Mwenyezi Mungu.
Wek nego nyithi jowadu.
Wacha kuua mtoto wenzako, hiyo ni mbaya mbele za Mwenyezi Mungu.
Mano rach ne Nyasaye. Wek dhi ajuoga.
Wacha kwenda kwa mganga, hiyo ni mbaya mbele za Mwenyezi Mungu.
Mano rach ne Nyasaye. Wek oro ne nyathi wadu sasia.
Wacha kutumia mtoto wenzako zile vitu mbaya, manake wako
Nikech meki ok idwa ni orom gi maka.
hautaki watoshane na wale.
Winji ka gweng'u ka.
Sikiza, kama hii mji yenu
Thoth jogi aneno ka gin welo.
hao wengi wao naona ni wageni.
Wawuo gi jogweng'no.
Wacha niongee na watu wa hii mji.
Ang'e niya, gwengeu kumuaye nitiere jobilo mung'eyo.
Najua ya kwamba mahali ambapo mnatoka kuna wale wenye dawa ambazo mnajua, ukweli au uongo.
Adier koso miriambo? To ung'eyo ni ng'ane to chuoyo.
Si mnajua tu yule dawa anadunga.
Korwa kocha wang'egi.
Huko kwetu tunawajua, tunajua tu hadi wa mama
Wang'e ang'e nyaka mine ma kabiro kuma nyithindo idhodhe
wakikuja mahali ambapo wanaonyesha watoto, wanawake wanajificha na watoto.
to mon pondo gi nyithindo. Iwinjo ni min ng'ane wuo gi min ng'ane biro.
Wewe mwanamke fulani toka, mama nani anakuja, enda ukamnyonyeshe huko nyuma kwa huu mji pia wako.
Dhi dhodh nyathi, donge gweng'ni be gintie. Koro research madwa ni idhi tim.
Ile research ambayo nataka ufanye,
Dhi e dala ng'at mineno ka siko nyithi jino.
enda kwa yule mama ambaye unaona akiharibu watoto wa watu,
Iyud ane ka meke to dhi maber.
uangalie kama wake wanaenda vizuri.
Donge ung'egi?
Si unawajua
Mekgi odhi loka.
wao wameenda kule ng'ambo, wao wenzao wanaendesha magari, watu wao wanafanana aje?
Mekgi riembo geche madongo. Mekgi chalo nade? Ing'e niya, kata kama wabedeni, ang'e ni jajuok moro ni ka ang'iyo ang'iya.
Unajua nini? Hata mahali ambapo tumeketi kuna mchawi hapa ananiangalia tu.
Donge un ga?
Si mko hapa wachawi, si mko hapa wenye dawa, si mko hapa wenye dawa, si mko hapa?
Jojuogi donge un ga? Jobilo donge un ka? Joyath donge un ka? Ang'e ni un auna ka ung'iya.
Najua mko tu hapa mnaniangalia.
Gima temo wuoyo niya, ng'i dalani, ing'i ane ka dhi maber.
Kila ambacho naweza kuzungumzia ni leo, angalia boma lako, uangalie kama kinaenda vyema, maana babake hizi enda vizuri ni ya kwamba unaharibu za wengine.
Gimomiyo dalani ok nyal dhi maber en niya, irocho mek jomoko. Sama irocho mek jomoko, mari bende ok nyal dhi maber.
Wakati ambapo unaharibu za wengine, zako pia ziende na vyema.
Nikech ang'o?
Kwa sababu gani?
Dis mipimo ne nyawadu,
Ile sahani ambayo umewekea mwenzako ndio Mungu pia ataekelea yako.
ema Nyasaye bende pime mari. Kidwa ni nyathi ng'ato rach,
Ukitaka mtoto wa Mungu fulani akuwe mbaya,
to itemo jatich Nyasaye, mari dhi rundore nyowuoyo.
umejaribu mtumishi wa Mungu, huyo yako ataenda vibaya kuliko wake.
Ato temwa.
Jaribu, mpeperushie Yesu hivi.
Fwaye ne Yesu kama. Gima wuoyo en kama.
Kila ambacho naongelea ni hivi.
Kidwa ni kari odhi maber, we siko dala wadu.
Ukitaka mahali pako paende vyema, wacha kuharibu boma ya fulani.
Lok wang'i.
Badilisha macho yako, mwangalie Yesu kule msalaba ambapo aliwekwa, na umuulize neno.
Ing'i Yesu. E msalaba kama nong'awe. Mondo ipenje wach. En kipenje wach, tiyudo dwoko sano.
Wewe ukimuuliza neno utapata jibu saa hiyo.
Kipenje wach, tiyudo ngima sano.
Ukimuuliza neno utapata uhai saa hizo.
Kipenje wach, toloko nyingi sano.
Ukimuuliza neno atabadilisha jina lako saa hizo.
Kipenje wach, to gimidwaro timo sano.
Ukimuuliza neno, kila ambacho unataka nafanya saa hizi.
Wach na amen.
Sema amina.
Chieng' moro napenjo ji kamoro.
Kuna siku nilikuwa nauliza watu mahali, umeenda kwa mganga,
Idhi ajuoga. Ajuoga onyisi ni bi gi im.
mganga amekwambia kuja na kondoo,
Uchinjo im.
mkachinja kondoo, na tena mjachinja sana, saa 6 usiku anakupatia damu, unarudi nayo, uende ukamwage kwa boma fulani.
Kendo uchinjo kabisa. Sa auchiel otieno. Omiyi remo. Idokgo. Idhi kuo e dala ng'ato. Ring'o to odong' kanye? Bisepenjo ajuoga ni ringa idong' go nang'o?
Hiyo nyama inabaki, umewahi muuliza mbona unabaki na nyama yangu?
Kitoweo.
Umepelekea kitoweo.
Iting'o remb rombo idokgo.
Umebeba damu unarudi nayo.
Iting'o remb gweno idokgo.
Umebeba damu ya kuku unarudi nayo.
Imo odong' kajuoga otomo gi nyithinde gi chiege.
Nyama imebaki kwa mganga anakula na watoto na bibi yake.
Kindi gajuoga ng'ama ofuwo.
Kati yako na mganga nani mjinga?
Kindi gajuoga ng'ama ofuwo.
Kati yako na mganga nani mjinga?
Donge iting'o ring'o iterone.
Si wewe umepelekea nyama.
Omiyi remo.
Yeye amekupatia damu.
In isetedo remo.
Wewe umepika damu.
Ere ng'a chamo remo ka?
Nani anakula damu?
En odong' gi gweno.
Yeye amebaki na kuku.
Be wiyi okonyi nikech ok ipenje ni to gweno to dong' ka nang'o?
Akili yako ikusaidii, mbona ujiulize kuku yangu inabaki mbona?
To rombo na to dong' ka nang'o?
Na kondoo yangu inabaki mbona?
Pogna kata matin ambe bembe ariyo adhi acham.
Nikatie hata kidogo na mimi niende pia nikakule.
Wiyi okonyi.
Akili haikusaidii.
Iting'o remo gima ok idhi chamo.
Umebeba damu kisha bado utakula.
Kendo onyisi ni idhi kwa kwe dala cha.
Na nakwambia ndio tu kwa hiyo boma.
Ring'o to odong' go.
Na nyama amebaki nayo.
Oloso choma.
Anatengeneza choma, anachoma, anatengeneza fry, anatengeneza ya supu, anakula na watoto wake na bibi yake.
Oloso wet fry. Oloso boilo. Otomo gi nyithinde gi chiege. Okoni ni mjinga ni wacha aende.
Anakwambia huu mjinga wacha aende.
Ameniletea chakula.
Ukelo na chiemo.
Imi nuoro toki.
Wewe pia umeweka kichwa yako.
Iwuotho gi tok mabor.
Unatembea na kichwa kubwa.
Iwuotho gi remo.
Unatembea na damu.
Idhi go dala wadu.
Unaenda nayo kwa boma ya mwenzako.
Ikuo ne ikuo remo.
Unamwaga damu.
Ring'o dong' kajuoga.
Nyama imebaki kwa mganga.
Ifuwo kachiel.
Wewe ni mjinga kabisa.
Chakre sani kidhi kajuoga, kik iwe ring'o.
Kuanzia leo ukienda kwa mganga, usiwache nyama.
Kaw ring'o idhi cham.
Chukua nyama uende kule.
Dang' iwene ng'ato rombo te yawa, donge iber?
Wewe unaachia mtu nyama mzima.
Ok upog remo matin odong' go.
Si agawanyisha damu kutoka baki nayo.
Alafu upog ring'o matin in be idhigo.
Na kugawia nyama kidogo pia uende nayo.
Odong' gi ring'o te.
Amebaki na nyama yote.
Ni in be iluoro toki koro idhi dala. Idhi
Na wewe pia umeweka tu kichwa unaenda nyumbani kwako. Unaenda kutafuta nini?
Ok ikone wa ulos wa ucham kamoro achiel.
Si umwambie mtengeneze mkule pamoja.
Fweny ne Yesu kama.
Mpeperushie Yesu hivi.
Remb jal magolo richo en remb Yesu ma wuod Nyasaye.
Damu ya yule ambaye anatoa damu dhambi
Mano remo ma kichomo wang'i kuome tiyudo ngima.
ni damu ambayo ukiweka macho yako kwake unatupata uhai.
Ma kata ka pacho olewo kodi, kichomo ir Yesu ja Nazareth tiyudo ngima.
Hata babaki kibaki kwenda kwa Yesu Mnazareti unapata uhai.
Ma kata ka ng'a tek kodi, kichomo wang'i ir Yesu e remo manochwer e msalaba tiyudo ngima.
Hata kama kuna kitu gani ngumu, ukiangalia Yesu ambaye damu yake ilimwagika unapata uhai.
Were gi remo moko mudhi manyo.
Wachana na hizi damu ambazo mnaenda kupata.
Doneno tinde ka piny olewo.
Unaona siku hizi dunia imebaki.
Jodongo chomo kajuoga te.
Wazee wameenda kwa mganga wote.
Wigi owil ni Yesu ja Nazareth kichomo wang'i ming'iyo to kelo ngima.
Wanasahau ukiangalia Yesu Mnazareti wanaleta kila kitu.
Osiepna we anyisie kawuono.
Rafiki yangu, acha nikwambie siku ya leo.
Kidwaro ngima maber, kidwaro dak maber, kidwaro resruok maber, many Yesu ja Nazareth.
Ukitaka maisha mazuri, ukitaka kuishi kuzuri, ukitaka kuokoka vizuri, mtafute Yesu Mnazareti.
En jal ma kamoro amora manodhiye, nosiko kotimo maber.
Ni Yesu mahali ambapo alipoenda alikuwa tu akifanya mazuri.
Kodhi Bethania, otimo maber.
Akienda kule Bethania anafanya mazuri, akienda Galili anafanya mazuri, hata hapa Got Oyenga atafanya mazuri.
Odhi Galili, otimo maber. Kata Got Oyenga ka, odhi timo maber. Nikech ang'eyo ni kamoro amora modhiye, to otimo maber.
Tunajua kila mahali ambapo anaenda anafanya mazuri na analeta uhai, analeta ule kitu ambacho ameshika binadamu.
Kendo kelo ngima. Kendo golo kuong' momako oganda. Kata en kuong' manokel gi anyuola, kata en kuong' manokel gi jodongo.
Hata kama ni kitu gani ililetwa na fulani, hata kama ni ililetwa na wazee, ni Yesu Mnazareti.
To remb Yesu ja Nazareth, remo manochwer Kalvari, remo manoluoko richo, biro luoko richoni, to biro luoko richona, to wabedo joma beyo, to wawuotho e ler.
Hiyo damu ambayo ilimwagika Kalvari, ile damu ambayo iliosha damu, itaosha damu dhambi yako na itaosha dhambi yangu, na tunakuwa watu wazuri na tunatembea kwa mwangaza, na tukiacha hii dunia na tunakula vitu ambavyo Mungu ametayarisha.
To ka wawe pinyni, to wadhi chamo gikeni mag Nyasaye. Nyasaye mondo oromo gi mano.
Mungu awatoshe na hayo.
Maler mane ochwe polo gi piny, Jehova Ruodh oganda lweny, Wuodi ochiwo wach, ya loch maka Daudi, donji ei jogi, wach obed konyruok ne ogandani, ya lwanda ma lwetni chuny wuodi odong' nono. In Yesu ma jameto, med wuodi wach mondo ochop chieng' machielo kendo omi oganda moro. Alami nying Yesu Ruoth.
County Bishop, Kericho County. Be blessed.
Amen. Haleluya. Madhabahu ya Bwana, County Bishop, viongozi wote hamjambo. Jambo tena. Hamjambo ya Yesu. Haleluya. Wageni hamjambo. Jambo pande hii. Mimi huwa lazima nipitishe neno kitu moja. Kila mahali nikienda Huwa naongea na wale watu ambao Mungu amewapatia nafasi ya kulinda watu, na hii ni mara yangu ya pili ama ya tatu kusema katika sehemu hii. Nimekuwa sehemu mbalimbali kama area ya Game hapa Siaya, kule Ugenya. Ile vitu napata tofauti na Alego. Amen. Kule kwetu kama kuna matanga kama hii, watu wakitoka nje, chief wa area anakuwa hapo na anapeana onyo kwa vijana, na akienda sana analeta maskari, na discipline inafanya nini? Inakuwa. Anafanya hiyo kwa nini? Amepewa jukumu ya kulinda area yake na kubariki area yake. Kama hajachukua hiyo nafasi, area yako haiwezi barikiwa. Amen. Nimekuwa hapa usiku, zile vitu naona hapa ni vitu ambazo zinafanya area haiwezi barikiwa. Wale watu ambao Mungu anawapatia nafasi ya kulinda watu, mchukue jukumu ya kulinda watu na kutafuta njia ili wapate kubarikiwa. Nataka nirudishie asante kwa chief ambao tumekuwa naye kutoka Nairobi. Yeye ni mgeni but ali act kama chief na akatuliza yale ambayo ilikuwa kwa usiku. Amen. Hata kama yuko amepata habari, lazima tukusaidie, kwa sababu sisi watumishi wa Mungu tunafanya kitu tunaitwa research. Tunapoenda katika sehemu mbalimbali, tunaona hiyo area vile imekaa, tunajua mwenye amepewa jukumu ya serikali anaifanya sawa sawa. There is weakness upande ya chiefs ambao wako Alego, na hii wafikie. Amen. Vitendo ambavyo zinafanyika sio vizuri. Vijana wa area wanabeba mapanga na marungu, hakuna serikali na wewe unalinda area. Please take it and do something. Thank you. Mimi naitwa Isaac Odhiambo, nimepewa kazi na kanisa hili kule jimbo la Migori, ni County Bishop wa Migori. Amen. Barikiwa.
Makuhani wako wangapi hapa? Nitapea mmoja wenu tu, wengine wote mtasimama, kwa sababu all of you hamwezi ongea. Hebu msimame wote makuhani. Aya, wafuane huu jodolo, jodolo wafua, wafua. Ngeni mbele ka. Aya. Hapa achiel kuome ma ang' nomos chokruok. Nitapea moja wa Nairobi, alafu moja wa Siaya. So watu wa Siaya mnong'onezane mseme nani anaongea. Watu wa Nairobi mnong'onezane mseme nani anaongea. Moja moja, na ni kidogo, dakika moja moja. Ndio tulete GS atumalizie, turudishe maneno nini. Nairobi nani anaongea? Haya.
Haleluya. Haleluya. Madhabahu yetu ya leo. Haleluya. Haleluya. Watu wa Mungu, jambo. Jambo ya Yesu. Jambo ya leo. Libukana jambo. Mlembe bosi. Jambo ya leo. Ni njaa ama ni nini? Majina yangu ni kuhani mdogo wa Nineve, Esther Queen Wandera. Bwana Yesu asifiwe. Kwa watoto wa mama pamoja na jamii na kanisa nasema pole, kwa sababu hii ni safari ambayo inafika wakati ambayo Mungu amependa. Bwana Yesu asifiwe. Nawashukuru nyote ambao tumeshirikiana kwa kazi hii, sababu ukiwa hapa tayari umetuunga mkono, si ndio? Injili imepita. Chukua hapo moja tu ama mbili.
Nashukuru watu wa Siaya, nashukuru jamii. Jambo kama hili likifanyika, tuwe watu ambao wanashikana, na pia jambo la muhimu sana, Shikana ni nyumbani, hata kama uko town ukae karibu na watu wa nyumba. Ama nimesema vibaya? Nimesema vibaya? Hata kama uko, hata sisi tuko nje. Saa zingine leo uko huko. Juzi tu nilikuwa Kisumu. Sasa hivi siko Kisumu, nimepelekwa Kisii. So ukianza kutembea hivyo, at least mahali utaenda ni nyumbani. Tushirikiane. Anawashukuru watu wa Nairobi wote. Watu wa Nairobi wasimame tu. Watu wa Nairobi wote. Watu wa Nairobi wote msimame tu. Tuwapigie makofi, ni safari ndefu. Amen. Watu wa Siaya, sasa nyinyi pia mnataka msimame. Nyinyi kaeni chini, nyinyi si wageni. Au ni wageni wetu, tunawakaribisha. Na tukimaliza mazishi hatujasema muende. Tuko na ibada ya kaunti hapa Rarieda kesho. Tuandamane tuende huko. Tufanye hiyo ibada ndio tuende Nairobi. Mimi naweza peleka mpaka Nairobi alafu nirudi nyumbani. Si mnipigie makofi. Amen. Bwana asifiwe. So mahali nimefika, kwa heshima kuu nataka kuleta General Secretary wa hili kanisa akuje asemezane na watu, alafu akimaliza ndio watoto wa mama watamaliza, tukienda kuzika. Karibu GS. Makofi ya GS.
Okay, Bwana asifiwe. Haleluya. Basi makuhani, Bishop Siaya na Bishop wote ambao amekalia madhabahu ya Bwana, mlembe sana. Mlembe zaidi. Mlembe ya leo. Mlembe ya Risper. Bwana asifiwe. Wamama wote mlembe sana. Mbona mnalala hapo nyuma? Kuchoka. Bwana asifiwe. Wamama mlembe. Wazee mlembe. Mlembe sana. Wazee hapo nyuma mlembe sana. Pande mlembe sana. Haleluya. Tusihuzunike sababu Risper ameingia. Bwana asifiwe. Kusimama hapa, jina langu ni Right Reverend Wycliffe Opere. Mimi ndio General Secretary African Israel Nineveh Church, na bado mimi ndio karani katibu Nairobi County. Bwana asifiwe. Ninaposimama hapa nitaongea kwa uchache sana kuhusu marehemu. Bwana asifiwe. Sababu amekuwa katika kaunti yangu, nitasema jambo sababu mama dakika ya mwisho na ile jambo ndio linampeleka mbinguni. Bwana asifiwe. Sababu Nairobi tumekaa bila kanisa kubwa Nairobi kwa miaka 40. Lakini kwa kupitia kwa huyu mama ambaye amelala, tumepata plot pale Kariobangi, plot ambayo inabeba watu 150 in one service. Bwana asifiwe. Kupitia kwa mama Risper alifanya kazi kwa ile plot, sababu tulitembea Nairobi mzima, sio Kayole, sio Umoja.